Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Gigy Money. Juma Lokole pamoja na Gigy Money. Juma Lokole bwana ameweza bwana hapa kufunguka kuhusiana na hizi ni chattings ambazo Juma Lokole anazidi kuziposti za kuonesha Gigy Money hali yake kule ambako hali yake kule London, jinsi ambavyo anaendeleaje na nini, unajua zile. Na Gigy Money anamwambia Juma Lokole kwamba bado yuko anapambana ili aweze kuondoka London. Kwa inavyoonekana, labda inawezekana labda tiketi ambayo kwa sababu wanasema kwamba kwenye hizi nchi hizi za USA, Canada, labda UK huko na sehemu zinginezo, hauwezi ukaenda bila tiketi ya go and return, au sio? Huwezi ukapewa visa wakati tiketi yako labda ni ya kwenda tu, haina kurudi. Kwa maana yake lazima uwe na hiyo tiketi ya go and return ndio unapewa visa. Sasa maana yake watu wanasema yeye huyu mdada anayo tiketi yake ya go and return, labda ule muda wa kuja ndo haujafika, yuko anasubiria na nini kisha aondoke zake arejee zake Tanzania. Sasa Juma Lokole bwana, by the way, siku ya jana aliweza kupost hapa DM, amemfuata Gigy Money na kuwa amemuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na hali yake kule alipo, ambako hapa Juma Lokole, wacha nitakusomea hapa kitu gani ambacho alikileta. Kitu gani ambacho alikileta kuhusiana na Gigy Money. Alimfuata by the way Gigy Money akamuuliza za huko vipi? Are you okay my friend with London? Kwamba are you okay in London my friend, ndo alimuuliza hivyo Juma Lokole Gigy Money kwamba are you okay in London my friend, na Gigy Money hakumjibu. Naona hapa leo ndo amekuja kumjibu sasa na kumwambia kwamba no Juma Lokole, ila napambana niondoke tu. Kwa akaweka emoji ya kushukuru na kulia. So Gigy Money hapa inavyoonekana ni kwamba kule alipo anateseka. Juma Lokole alimwambia Gigy Money, are you okay in London my friend? Gigy Money akamwambia no Juma, ila napambana niondoke. So hapa Juma Lokole anasema jamani, Gigy Money hayuko sawa huko London. Yakaja akasema Juma Lokole akasema jamani, tumchangieni Gigy Money anataka kurudi. Yakaja akasema da, Mungu amsaidie dadangu, kila nikijizuia nakuta machozi yanamwagika tu. Huyu hapa anasema analia kweli kweli. Gigy Money kwa yote ambayo anayapitia. Yakaja akasema chizi wewe. Yakaja akasema pia kwamba nina imani 80% ya followers wako tumekufollow kutokana na hizi komenti zako. Yakaja akasema pia kwamba mchangie kwani tiketi si inakatwa return, si inakatwa return. Juma Lokole, yani mnanichekesha sana, utafikiria hii ni mara ya kwanza kuleta wasanii. Huyu ni Lady na by the way alikuja kumjibu Juma Lokole baada ya Juma Lokole kusema eti oh tumchangie na nini, unajua zile. So yeah, Lady na akamwambia kwamba Juma Lokole unataka mumchangie kivipi wakati tiketi sinakatwa na return? Anasema kwamba Juma Lokole mnanichekesha kweli kweli, utafikiri hii ni mimi ni mara ya kwanza kuleta wasanii. Kwa sababu kwamba mwenyewe nimewaza, naona Gigy Money anataka kihera cha wigi akirudi. Yakaja akasema kwamba ampigie hata Bayani amsaidie. Kwa sababu kwamba yani huyo Lady na mwaka huu kayakanyaga, asubiri chambo la Gigy Money sasa. Watu wa Ulaya wenyewe ni njaa tupu, wanadanganywa kwamba wawadanganyi wasiotembea. Yani Ulaya wanaishi ni jina tu, wengi wao ni apecha roro. Yakaja akasema tupambane tu na bongo yetu baby. Akaja akasema yani nina amani kubwa sana hapa bongo mami. Huko Ulaya ni mateso tu, watu wanaishi maisha ambayo hamna kitu zaidi ya vijipesa vya kupiga navyo picha Insta. Yakaja akasema kwamba even here in USA, anasema kwamba kama haufanyi kazi anasema kwamba basi utaishi kama homeless. Anasema kwamba kitu kizuri tu hapa ni kufanya kazi, kwa sababu kwamba wale wanaofanya kazi zao za kuishi maisha yao bila kufeki wala si magumu. Anasema kwamba watu tuna ndugu zetu wameenda miaka huko hawafeki na wanainua sana ndugu zao huku.
Anasema kwamba shida ni hao wapenda kufeki maisha. Anasema kwamba wasio ya mudu ndio shida kweli kweli. Yakaja akasema kabisa ndio maana sitamanigi kwamba sitamanigi hapa Tanzania ukiomba 3,000 unapata, maisha yanasonga. Yakaja akasema kabisa love, hata mtu unaweza kukukaribisha chakula ukala, lakini huko Ulaya nani atakupa chumvi? Kwa sababu kwamba ndugu yangu ukiwa Ulaya sio kama ndio huna shida. Ulaya ilikuwa ni zamani na sio sasa. Shukuru upo Tanzania ni amani tosha na utajiri huko. Wenzako wanateseka na hawasemi ukweli. Huyu akaja akasema kwamba my dear, wengine wametoka rich family hawafanyi kazi. Sisi wengine tukiugua watoto hawaendi chooni. Anasema kwamba msituchambe tu dada. Huyu akaja akasema kwamba na wala hakuna mpenda kufeki maisha huku. Watu wamekuja kutafuta, hakuna utajiri wa kuvuna wala kwamba hakuna utajiri wa kuvuna wala hela ya kuokota ama kuhongwa. Hakuna biashara ya uchi walozoea kuifanya wanawake wa kibongo, wala utapeli tapeli wa vikoba ama kupigana vizinga. Lakini kuna standard life ambayo hulali njaa wala hukosi pa kulala. Wala huishi kimaskini, japokuwa sio mabilionea, matajiri na nini, lakini hakuna umaskini huku. Sisi umaskini huku hatuna. So hawa ni watu wa Ulaya wanaongea. Kwa sababu kwamba kama tunateseka situngesha rudi huko Bongo my dear. Anasema kila mtu na riziki yake. Anasema pale sehemu ambayo Mungu amemwandikia kuipata. Kama Mwenyezi Mungu hajachagua uwe tajiri, hata uishi wapi huwezi kuwa tajiri tu. Na kama Mwenyezi Mungu amekuandikia umaskini, utakufa popote ulipo. Kwamba utakufata popote ulipo. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba shida zipo, ila sio kama walipokuwa huko kwa hao ninao wafahamu mie, na kila mtu kaingia kwa njia zake huko. Anasema so maisha hayafanani kabisa. Do. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.